Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendo wangu mahali popote unaponifuatilia ulimwenguni. Ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Nimekuletea topiki ambayo inasema katika chaneli yangu, inasema ukiota ndoto hizi zishughulikie mapema sana. Ukiota hizi ndoto zishughulikie mapema sana. Hizi ni ndoto ambazo nimeziandika na ambazo Roho Mtakatifu amenipa mafunuo haya kwamba watu wengi wanateswa na hizi ndoto, hawaelewi namna ya kuzishughulikia. Watu wengi wanateswa na hizi ndoto, maisha yao yamekuwa yakiharibika, mahusiano yao yamekuwa yakiharibika, wamekuwa wakikosa kazi, wamekuwa wakikosa fedha, wamekuwa wakitawaliwa na maroho ya umaskini, wamekuwa wakitawaliwa na maroho ya madeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ndoto ambazo wanaziota na hawana msaada wa kiroho au hawana msaada wa kuzitambua hizo ndoto wazitatuaje. Ndoto ya kwanza ninaongelea ndoto ya watu ambao wanalala usiku, wanaota ndoto wanazini na wanaume au wanaota ndoto wanazini na wanawake. Unapoota ndoto unalala usiku, unaota ndoto unazini na mwanaume, mwanaume anakuingilia kimapenzi au mwanamke anakuingilia kimapenzi, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna ndoa ambayo uko nayo. Elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna ndoa ambayo umeishaambatanishwa na hiyo ndoa. Walio wengi napata watu wengi wananiambia, kuhani, tunapitia hii ndoto, mimi naota ndoto naingiliwa na wanaume, naota ndoto naingiliwa na wanawake. Na ukimwangalia mfumo wa kimwili maisha yake yanakuwepo mahusiano. Kila mwanaume anayempata mwanaume anamkimbia, kila mwanamke anayempata mwanamke anamkimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho yuko na ndoa. Mwanaume wa rohoni ana nguvu kubwa kuliko ya mwanaume wa mwilini. Kwa yule mwanaume wa rohoni hawezi akakukubalia wewe umuoe mke wake, hawezi akakukubalia wewe umuoe mume wake. Kwa namna fulani, sababu yote ile, unaweza ukajikuta unasema mimi na roho ya kukataliwa, mimi kila mwanaume ninayeanza naye mahusiano, mahusiano yanaharibika, mimi kila mwanaume ambaye ninaanza naye uchumba, uchumba unaishia njiani. Kumbe kwa sababu tatizo aliko kwako, tatizo liko rohoni. Tatizo liko pale ambapo unalala unaota ndoto unaingiliwa na wanaume. Tatizo liko pale ambapo unalala unaota ndoto unazini na majini mahaba. Ndio tatizo linapoanzia pale. Wale wanaozini na wewe kwenye ndoto, unadhani watakubali uolewe ili uzini na mwanaume? Unadhani atakubali uolewe ili uzini na mwanamke? Moja kwa moja watakukatalia usizini na huyo mwanaume. Kwa from nowhere tu watatafuta sababu kuvunja hizo ndoa. Na ndio maana walio wengi ndoa zao zimekuwa zikiharibika, uchumba wao umekuwa ukiharibika. Mabinti wengi wamekuwa wanatafuta wanaume na hawapati. Wanaume wengi wamekuwa wakitamani kupata mwanamke mtulivu, mwanamke ambaye atazaa naye watoto, ataanzisha naye familia, ila kwa sababu ulimwengu wa roho kuna mwanamke yuko naye, yule mwanamke anamzuia kupata mwanamke sahihi, yule mwanaume anamzuia kupata mwanaume sahihi. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ukiiota lazima upate msaada wa haraka sana katika maisha yako. Ukipata msaada wa haraka kuitatua hilo tatizo, kutatua hiyo changamoto, elewa kabisa kuna msaada mkubwa sana wa kimungu ambao utaupata. Na ndio maana Bwana amenipa ufunuo leo niweze kuongea na hizi habari ya ndoto. Ukijua hizi ndoto, ukijua namna kuzishughulikia, elewa kabisa kuna namna ambayo maisha yako yatakombolewa na kuna namna ambayo maisha yako yatapona kwa damu ya Yesu. Ndoto nyingine kulala. Walio wengi wanaota ndoto wakilala usiku, wanaota ndoto wanakula vyakula. Kuna wengine wanalala wanaota ndoto wanakula vyakula misibani. Wengine wanalala wanaota ndoto wamepikiwa chakula. Kuna wengine wanalala usiku wanaota ndoto wanalishwa pilau, wanalishwa wali, wanalishwa ugali, wanalishwa makande. Kuna wengine wanalala usiku wanaota ndoto wako misibani, wanapika vyakula na wanakula. Ushai kujiuliza kwamba unapolala unaota ndoto unakula chakula? Kuna mwingine anaota ndoto anakula wali, anakula ugali, anakunywa mpaka na soda kwenye ndoto, na anapikiwa chakula kizuri, mara wali, mara kuku, mara mapiza, mara mabaga. Anaota ndoto anakula vyakula vizuri. Ushai kujiuliza ni nani ambaye anakuandalia chakula kwa gharama zake, anakupikia chakula kwa gharama zake, anakununulia vinywaji kwa gharama zake, alafu then wewe from nowhere tu unakuta chakula kimeandaliwa, alafu unakula chakula kwenye ndoto? Au sio kwamba nyuma hicho chakula kuna deni inatakiwa ulilipe? Sio kwamba nyuma hicho chakula kuna kitu ambacho inatakiwa yule aliyekupikia aweze kukudai. Walio wengi wanaota ndoto wanakula vyakula ndio chanzo cha afya zao kuporomoka.
Ndio chanzo cha afya zao kusumbua. Unakuta watu wengi wanaota ndoto wanakula vyakula. Angalia afya yako ukiota ndoto umekula chakula. Afya, pressure inakuwepo kwako wewe, BP inakuwepo kwako wewe, UTI sugu inakuwepo kwako wewe, magonjwa ya uzazi yanakuwa yanakuandama, magonjwa ya tumbo yanakuwa yanakuandama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna vyakula vya kichawi unavyokula. Mchawi ni mwanasayansi namba 1 duniani ambaye anaongoza kwa kuwapiga watu upofu wasiokuwa na Mungu. Unaweza ukalala ukaota ndoto unakula chakula, ukalala ukaota ndoto unakula chakula, unakula wali, unakula nyama, ukaota ndoto unakula paja la kuku. Kumbe ulimwengu wa roho unaona lile ni paja la kuku, ila shetani amekupiga mauzauza kwenye macho yako, unaona ni nyama ya kuku, kumbe ni nyama za binadamu. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto unakunywa soda, unaweza ukaota ndoto unakunywa juice, lakini kumbe adui kwenye macho yako ameyapiga upofu macho yako, yanaona ni juice, yanaona ni Coca-Cola, yanaona ni Pepsi, lakini kumbe ulimwengu wa roho hiyo sio soda, ni damu za watu unakunywa. Sasa kama unakula damu za watu, kama unakunywa damu za watu, unakula nyama za watu, kwa nini matatizo yako ndani ya mwili wako yasikuandame? Kwa nini ugonjwa usikuandame? Kwa nini ma UTI sugu, masukari, mapresha yasikuandame? Ushawahi kujiuliza kwamba adui kwa nini akupikie chakula kwenye ndoto? Sio kwamba kuna kitu ambacho atakihitaji kutoka kwako. Na ndio maana walio wengi afya zao zinakuwa zinapitia migogoro. Kwa unapoota ndoto na kula chakula, elewa kabisa afya yako itapitia matatizo mbalimbali. Elewa kabisa mambo yako yatakuwepo ni yana shida. Na ndio maana walio wengi wakiota ndoto wanakula vyakula, afya zao zinaanzia pale kuzorota. Unakuta mwili wake hutaki tena kufanya kazi, mwili wake hutaki tena kufanya jambo lote lile, unazaa mapooza. Hiyo ni ndoto nyingine, zingatia hilo mpendwa wangu. Kula vyakula ndotoni ni alama kwamba magonjwa yatakuandama, presha, sukari na UTI sugu na malazi mbalimbali yatakuandama. Ndoto nyingine, kuota ndoto unakimbizwa. Walio wengi wakilala usiku wanaota ndoto wanakimbizwa. Kuota ndoto unakimbizwa ni alama gani? Kuota ndoto unakimbizwa ni alama ya kurudishwa nyuma kimafanikio. Unapoota ndoto usiku unakimbizwa, na sio kama unawakimbiza. Siongelei kuwakimbiza, ninaongelea kukimbizwa. Unakuta unalala unaota ndoto unakimbizwa na watu usiowajua. Unalala unaota ndoto unakimbizwa kazini kwako, unakimbizwa ofisini, unakimbizwa kwenye biashara, unakimbizwa kwenye ajira uliopo, unakimbizwa na watu usiowajua kwenye msitu mzito. Elewa kabisa mambo yako yataenda vibaya. Elewa kabisa unafukuzwa kwenye hiyo kazi. Elewa kabisa unafukuzwa kwenye hiyo ajira. Elewa kabisa unafukuzwa kwenye hayo mahusiano. Kwa sababu gani? Unapolala unaota ndoto unakimbizwa, manake unaondolewa kwenye nafasi ambayo upo. Na ndio maana walio wengi kwa kukosa alama, kutambua alama za nyakati, wanateswa na ndoto. Na ndio maana walio wengi wakishaota ndoto wanakimbizwa, na unakuta from nowhere tu bosi anamwambia ninakupa hii karatasi, ninagonga muhuri kwamba kuanzia leo wewe sio mtendakazi wa hii ofisi. Lakini mtu huyo ukimuuliza uliota ndoto gani siku za nyuma, atakwambia ndoto nayokumbuka niliota ndoto nakimbizwa, na sikujua ina maana gani. Na sikujua ina maana gani, lakini kwa sababu alikuwa amekosa mtaalamu wa kumtahadharisha mapema, ameota hiyo ndoto aingie kwenye maombi gani, ndio uharibifu ulipoanza pale. Hizo ni ndoto ambazo watu wengi wanateswa. Kwa unapoota ndoto unakimbizwa, elewa kabisa unarudishwa nyuma kimafanikio. Kama ulikuwa unafanya kazi, elewa kabisa hiyo kazi utaiacha. Ghafla kiu itapotea. Kwa sababu gani? Wachawi wamekukimbiza kwenye hiyo biashara yako, wamekukimbiza kwenye ofisi yako. Ndoto nyingine, kuota ndoto unacheka sana ndotoni. Kuna watu wengi ni machampion wa kucheka kwenye ndoto. Unakuta mtu analala usiku anaota ndoto anacheka mpaka mbavu zinamuuma. Analala anaota ndoto anacheka mpaka mwili unaisha nguvu. Analala anaota ndoto anacheka mpaka anagalagala chini. Elewa kabisa unapoota ndoto unacheka, manake mbele yako kuna kilio kinakuja. Na ndio maana maandiko yananena wazi kwenye ile Mathayo 7, Yesu akawa anahubiri anasema, ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa maana kilio kinakuja baadaye. Kwa hiyo unapoota ndoto kwenye ndoto unacheka, ni taarifa ambayo unapewa ulimwengu wa roho kwamba kuna taarifa ambayo inakuja ambayo itatoa machozi, yatatoka, utalia mpaka utaishiwa nguvu. Kwa unapoota ndoto unacheka, usifurahie kucheka. Usizani kwamba kuna mambo mazuri yanakuja baadaye. Hapana, ni taarifa unapewa kwamba kuna jambo litatokea ambalo litakuliza kwa namna ambayo hujawahi kuitarajia katika maisha yako. Kwa unapoota ndoto unacheka, ulimwengu wa roho, tambua alama za nyakati, ishughulikie mapema sana hiyo ndoto.
Ishughulikie mapema sana hiyo ndoto. Utakapoishughulikia mapema, Bwana ataenda kuleta neema yake kubwa sana katika maisha yako. Kuota ndoto unacheka sana ndotoni ni alama kwamba kuna taarifa mbaya ambayo utaisikia mahali popote, hiyo kwa watoto, kwa mume, kwenye ukoo, upande wa babako, upande wa mamako. Ndoto nyingine, kuota ndoto unashauriwa na mlemavu. Kuota ndoto unashauriwa na mtu ambaye ni mlemavu. Ni alama gani unapoota ndoto unashauriwa na mtu mlemavu? Unapoota ndoto unashauriwa na mtu mlemavu, elewa kabisa mambo yako yataenda polepole sana. Kama tunavyomjua mlemavu, mlemavu kutembea hatua 10, 20 mbele, anaweza akatumia hata dakika 10. Sehemu ya kufika kwa dakika 2, yeye atafika kwa dakika 10 au dakika 30. Au atafika sehemu ya kufika ndani ya siku moja. Mlemavu kwa sababu kutokana na ulemavu wake atafika kwa siku hata 10, hata kwa siku 20. Kwa sababu gani? Ni mlemavu. Kwa unapoota ndoto unashauriwa, umekaa na mlemavu anakushauri, anayashauri mambo yako, elewa kabisa mambo yako yataenda kwa uzito sana, yataenda kwa kuchelewa sana, yataenda kwa shida sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayekushauri wewe ni mtu mlemavu. Kwa hiyo ni taarifa ambayo unapewa ulimwengu wa roho kwamba mambo yako yataenda pole pole sana, yatakuwa ni mazito sana kufika. Ndoto nyingine, kuota ndoto mbwa wanapandana au mbwa wanazini. Hii ni ndoto pia ambayo watu wengi wanaiota ulimwengu wa roho. Mbali na kuota ndoto unazini wewe, kuna watu wengi wanasema mimi sizini kwenye ndoto, ila ninaota ndoto mbwa wanazini, ninaota mbwa wanapandana, jike na dume linapandana. Ni alama gani? Unapoota ndoto mbwa wanapandana kwenye ndoto, maana yake umesukumiziwa roho ya zinaa. Unapoota ndoto mbwa wanapandana jike na dume, elewa kabisa umesukumiziwa roho ya tamaa. Utakuwepo na tamaa. Kila mwanamke ambaye utamuona utatamani kulala naye. Kila mwanamke ambaye utamuona utatamani kulala naye. Awe ni mwanaume mwenye kitambi utatamani kulala naye. Awe ni mwanaume mwenye six pack utatamani kulala naye. Awe ni mwembamba utatamani kulala naye. Awe ni mwembamba utatamani kulala naye. Awe ni mnene utatamani kulala naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho uliota ndoto, uliona mbwa wanazini. Ulisukumiziwa roho ya zinaa pale pale. Ulisukumiziwa roho ya tamaa pale pale. Mtu ukishaangaliana naye tu machoni hauna ujasiri wa kukataa. Ukitongozwa tu na mwanaume akikupigia mluzi hauna ujasiri wa kukataa. Kwa sababu gani? Kuna ndoto uliota kuna viumbe vinazini, ulivitazama kwa macho yako kwenye ndoto. Ndio tatizo pale lilipoanzia, mpendwa wangu. Ndoto nyingine, kuota ndoto upo ndani lakini milango yako iko wazi. Kuna mwingine analala anaota ndoto yuko nyumbani kwake au yupo kwenye nyumba lakini milango iko wazi, madirisha yako wazi. Kila akijaribu kufunga madirisha, kila akijaribu kufunga milango anashindwa, milango inakataa. Elewa kabisa hauna ulinzi wa kimungu, na kwa sababu hauna ulinzi, magonjwa yatakuja yatakupiga. Wachawi watakuja watakupiga, waganga watakuja watakupiga, mapepo yatakuja yatakupiga, majini yatakuja yatakupiga, mashetani yatakuja yatakupiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa ulinzi wa kimungu. Umekosa ulinzi, ndio maana umelala, umeota ndoto, milango iko wazi na madirisha yako wazi, na nyumba yako haina fence, au nyumba yako ina fence lakini fence imeanguka. Hauna ulinzi wa kimungu. Lolote lile ambalo adui atalileta kwako litakuja kwa wakati ambao adui anautaka, litakuja kwa wakati ambao adui ameupanga. Ni mashambulizi ya kiroho. Kuna maombi natakiwa yaombe, mpendwa wangu. Ndoto nyingine, kuota ndoto maji machafu. Kuna mwingine anao usiku anaota ndoto maji machafu, aidha anatembea, aidha amesimama, aidha yapo kwenye chupa. Unapoota ndoto maji machafu, ulimwengu wa roho ina maana yake, usidharau ndoto. Unapoota ndoto maji machafu, elewa kabisa matatizo yatakuandama. Elewa kabisa majaribu. Hiyo ni ndoto, ni alama ya kwamba majaribu yatakuandama. Unapoona maji machafu, aidha ni majaribu kwenye ndoa yako. Kama upo kwenye ndoa, unakuta ndoa yako itapitia misukosuko mikali. Kama upo kwenye ajira, ajira yako itapitia misukosuko mikali. Una kiwanda chochote, unapitia jambo lolote lile, kuna majaribu yanakuja. Jiandae kukaribiana na majaribu. Jiandae kukaribiana na changamoto. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho umelala, umeona maji machafu. Hayo maji machafu uelewa kabisa, kwa sababu umeyaona, kuna namna ambayo ya ulimwengu wa mwili utapitia majaribu na shida na matatizo mbalimbali.
Iwe katika afya, katika mahusiano, katika uzao, katika ajira, katika sekta ambayo upo ya kazi yako binafsi, kuna majaribu yanakuja. Zingatia hilo. Katika jamii uliopo, katika mtaa uliopo, kuna majaribu yanakuja unapoota ndoto maji machafu. Ndoto nyingine, kuota ndoto upo na watu waliokufa. Walio wengi wanateswa na hii ndoto. Mtu analala usiku anaota ndoto watu waliokufa. Unapolala unaota ndoto watu waliokufa, ina maana gani? Ina maana mpendwa, walio wengi unakuta wanalala wanaota ndoto wako na babu zao, wanalala wanaota ndoto wako na wajomba zao, wanalala wanaota ndoto wako na wamarehemu waliokufa. Ina maana gani? Ina maana elewa kabisa nafsi yako iko kuzimu. Elewa kabisa nafsi yako imeambatanishwa na watu waliokufa. Na elewa kabisa nawe pia mambo yako yatakufa. Mambo yako nawe hayatakuwa hai. Kwa sababu gani? Unapolala, unapoota ndoto watu waliokufa, na Biblia imenena wazi kwamba hakuna patano baina ya watu walio hai na watu waliokufa. Kwa kama hakuna patano ya vilivyo hai na vilivyokufa, wewe ambaye uko hai unapoota ndoto watu waliokufa, elewa kabisa wewe unaenda kufa. Eiza utakufa kimwili, ila biashara yako itakufa, kiroho chako kitakufa, biashara yako itakufa, kazi yako itakufa, ndoto zako zitakufa, maono ulionayo yatakufa, kwa sababu unalala unaota ndoto marehemu. Hizo ni ndoto kadhaa ambazo nimeona nikufungulie kipindi hichi. Mahali popote unaponifuatilia. Ninaongea nawe ninaita Kuhani Samuel Benson Yosia, niko Dar es Salaam, Tanzania. Ninaomba channel yetu ni changa kama unavyoiona. Ninaomba usiache kulike, kushare na kusubscribe. Subscribe channel yetu hii ili kuwe upate kila taarifa ambazo nitaziweka katika akaunti hii. Nitakuwepo nina masomo mengi ya ndoto. Nimepewa mzigo mkubwa sana kuwafundisha watu ndoto. Na ukitaka maombezi zaidi, ukitaka nikuombee mimi mtumishi wa Mungu, namba zangu za WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp, wewe ambaye uko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, utaanza na alama ya kujumlisha, alafu 255 6 alafu 9 5 5 7 9 2 2 3. Hizo ni namba za WhatsApp ambazo niko nazo masaa 24 kwa ajili ya kusaidia watu wanaoteswa na nguvu za giza na vifungo mbalimbali. Na hapo chini ya video hii utaona hizo namba ziko hapo chini. Chukua hizo namba, nifuate WhatsApp, na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana. Ubarikiwe sana mpendo wangu. Ninaomba usiache kulike, kusubscribe na kushare. Share video hii afikie watu wengi zaidi wanaoteswa na nguvu za giza kwenye akaunti mbalimbali. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ninakutakia wakati mwema. Ukitaka mawasiliano yangu yako hapo chini, utayachukua, utanitafuta, nitakusaidia. God bless you, ubarikiwe sana. Asante sana.